إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na usia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah jalla jalaluhu, faqad faza almuttaqun. Biauni llahi ta'ala, katika mimbari ya Jumua tukiwa katika mwezi wa Shaaban, katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, napenda kuikumbusha nafsi yangu pamoja na kukumbusha nafsi zenu vitu viwili vikubwa, ili mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu uwe na tofauti na miaka mingine. Nafsi yako jaribu kuiuliza, umefunga Ramadhani ngapi? Ramadhani gani uliona ilikuwa imefikia daraja ya juu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Ramadhani imemalizika ulitamani kufa kwa sababu wajihisi nikiondoka kwa hivi niliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inawezekana nikapata makazi ya waja wema. Mara nyingi sana mpaka Ramadhani ikimalizika unajuta, Ramadhani imemalizika unajuta, Ramadhani nyingi zinapita unacheza. Hivyo basi, napenda ndugu yangu Muislamu nikumbushe nafsi yangu kisha nikumbushe nafsi yako vitu viwili vikubwa. Usichezee pumzi. Inawezekana hadhihi hiya akhirul fursa, inawezekana hii ndio Ramadhani yako ya mwisho, na sidhani kama pia utaifikia. Inawezekana huna pumzi ya kuifunga. Na ukijua, ukitaka kufahamu neema ya pumzi, waangalie wale wanaopumua kwa kutumia mitungi ya gesi ambaye anapata shida, bali muangalie mtu ambaye amebakisha pumzi chache anaondoka, ndio utajua neema ya pumzi. Usichezee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Suila nabiyu sallallahu alayhi wasallam, man khairu nas? Qala man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, nani mbora wa watu? Akasema ni yule Allah ambaye amempa umri mrefu, kwa maana akampa pumzi nyingi, kisha akafanya matendo mema.
Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Ukiwaangalia wale watu ambao pumzi zao zinaisha na maneno yao, unamuona kila mmoja anajuta. Qala Allahu ta'ala, ayuha alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Hakuna anayeondoka duniani isipokuwa kitu anachokiomba anahitaji pumzi za ziada. Mola wangu nipe muda wa ziada, kwa sababu nawezekana nikatenda matendo mema ikawa ni sababu ya kuwa katika waja wema. Ndugu yangu mfungaji, ukiwa upo katika kumi la pili la mwezi wa Shaabani, maandalizi ya Ramadhani huwa yanaanza katika mwezi mtukufu wa Shaabani, na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukimbilia pumzi ni jambo kubwa. Kana alayhi salatu wassalam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akiamka tu husema maneno haya: alhamdulillah, alhamdulillah alladhi radda alayya ruhi wa adhina li bidhikri. Shukrani njema zote anastahiki Allah ambaye amenirudishia roho yangu na akanipa siku nyingine ya kumtaja. Sifa njema anastahiki Allah ambaye amenirudishia roho yangu baada ya kulala, kisha Mwenyezi Mungu akanirudishia uhai tena. Wa adhina li bidhikri, na akanipa siku nyingine ya kumtaja. Allah kukuacha mpaka muda huu, watakiwa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna viumbe katika umri wako sasa hivi hawapo, kuna wengine chini ya umri wako hawapo. Yawaje ukachezea muda, bali ukachezea kipindi cha kheri cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imekuja hadithi fi Musnad Imam Ahmad wa Sunan Ibn Majah, Talha bin Ubaidillah, sahabi aliyobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaota ndoto ya ajabu. Kuna vijana wawili katika masahabi walislimu pamoja. Mmoja alikuwa akijitahidi sana kwenye ibada na mmoja alikuwa chini ya mwenzake. Mwenye kujitahidi katika ibada, fastushhid, Mwenyezi Mungu akamtunuku, akenda vitani akafa shahidi. Wa ba'dahu bisana, na baada ya mwaka mmoja yule mwenzake naye akafa. Qala Talha bin Ubaidillah, fa idha ana naimun kaannani fi babi min abwabil janna, usingizini najihisi kama vile niko katika milango ya pepo. Naona mlango unafunguliwa. Ulipofunguliwa akaingizwa huyu ambaye ilikuwa kiwango chake cha ibada kipo chini kuliko mwenzake alikufa shahidi. Ambwa wewe ingia. Baadaye ndiyo akaja akaingizwa huyu mwenye kujitahidi. Mimi bado nimesimama. Akatoka mara ya tatu, anaambia wewe bado ondoka. Na Talha bin Ubaidillah akabashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoamka akaanza kuwaambia watu, nimeota ndoto ya ajabu. Habari mpaka zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala alayhi salatu wasalam, mwashangaa nini? Huyu ilikuwa ambaye hajitahidi kwenye ibada na Allah hakumtunuku kumpa kufa vitani. Mwenzake alikufa, yeye akabaki mwaka mmoja, akafunga Ramadhani. Wasalla maana kadha wa kadha, na tuliswali naye swala kadha wa kadha. Baina ya huyu aliyekufa vitani mwenye kujitahidi na huyu ambaye alikuwa kiwango cha chini kwa kuishi mwaka mmoja, pepo zao zina umbali baina samai wal ardh. Mwaka mmoja kiumbe akiondoka, ukibaki wewe mwaka mmoja ukitenda njema, pepo zenu zinakuwa mbali kama vile baina ya mbingu na ardhi. Watukufu wa Islam, neema ya pumzi ni kubwa sana, kubwa, na mwanadamu atakiwa kila wakati ajikumbushe. Sufyanu Thauriyu rahimahullah anaelezea mmoja katika wanafunzi wake Asema ilikuwa mimi namfuata shekhe kila anapokwenda, na kila muda ilikuwa kana indahu qit'a min alwarqa, alikuwa na kipande cha karatasi, kana yukhrijuhu iddata marrat, ilikuwa kwa siku anakitoa mara nyingi tu, anatoa anaangalia kisha anarudisha. Mimi ambaye ni mwanafunzi wake ilikuwa namuangalia kikaratasi kile kimeandikwa nini. Asema mpaka siku shekhe amekufa, nikaanza kupekesheni nguo zake kutafuta kile kipande kile ambacho shekhe ilikuwa mara nyingi kutwa nzima nakiangalia, alafu anarudisha. Nikakuta kimeandikwa maneno ya kujikumbusha kuelekea kwa Allah jalla jalalu. Najua kimeandikwa nini ndugu yangu Muislamu? Kimeandikwa maneno ya ajabu. Mwenyewe alichagua maneno ahisi nikiiambia nafsi yangu hii itazinduka anil ghafla. Kataja jina lake, ya Sufyan, ya Sufyan, udhkur uqufaka baina yaday Allah. Sufyan, kumbuka siku utakayosimamishwa mbele ya Allah. Kila nafsi yake ikipungua spidi kuelekea kwa Allah anakitoa. Akiangalia maneno haya, ya Sufyan, ya Sufyan, udhkur uqufaka baina yadillah, sikumkumbuka kuna siku utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nikasema ndio maana shekhe nikamkuta kila siku yuko spidi kwa sababu ya waraka. Weka siasa na nafsi yako kuielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hasa kwenye kipindi chetu kigumu. Qala Allahu ta'ala, wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim. Thumma salatu wassalam ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Watukufu wa Islam, huwezi kujua thamani ya misimu ya kheri mpaka uikose. Nani atakufungia wewe wakati tumeshakutia katika tumbo la ardhi? Nani atakuletea mema ya ibada ya sala wakati ulikuwa unapuuza? Ibn Rajab al-Hanbali ana maneno ya ajabu anayasema. Anasema kwenye kitabu chake Lataif wal Ma'arif, kullu shajaratin la tuthmiru fi awani al-ithmar, kila mti ambao kwenye kipindi cha matunda hauzalishi. Mtu ana mwembe wake, imefikia kipindi cha uzae maembe, msimu wa pita mtupu, msimu mwingine unakuja hauzalishi. Mwenye mwembe mara nyingi huu mti anaukata, kauchoma, akatengeza mkaa. Akasema huu ni mfano wa mwanadamu anayepitiwa na vipindi vya kheri, akapitiwa na misimu ya kheri. Mwenyezi Mungu anakuletea vipindi maalum, mwaka unapita hakuna tofauti, matunda hakuna, hakuna faida. Mwaka unakuja hakuna faida. Wewe unastahiki kama vile mti katwe vigogo, alafu ufanywe moto, uchomwe moto, ufanywe mkaa. Haya ni maneno ya Ibn Rajab rahimahullah. Kafananisha miti na binadamu. Mti wowote usiozalisha kwenye kipindi cha msimu wa kuzaa matunda ni mfano mwanadamu ambaye anapitiwa na misimu ya kheri alafu asiitumie vizuri. Watukufu wa Islam, kimalizia khutba, tadhakkar aljaiza, jikumbushe zawadi. Mimi mara nyingi nafananisha na wanaoingia kwenye mbio za magari, mbio za mapikipiki, kila akikumbukia zawadi huwa anaongeza spidi. Kumbuka zawadi ya pumzi zako za muda mfupi. Siku zinakauka, siku zinaisha, wajua ninakwenda kupumzika. Tadhakkar aljaiza, bali zawadi ya Allah ambayo ni janna iweke kwenye macho yako. Kila mughriyat zikiwa zinakuwa mbele yako, basi tadhakkar aljaiza. Na hii Ndio ilikuwa ni desturi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anazungumziwa Atau Sulami rahimahullah, siku amaliza pumzi zake za mwisho, ambua ma hadha alhuzni ya Sufya Ata. Atau Sulami, una huzuni za nini wewe? Asema waihak waihak, almautu fi unuqi walqabru baiti wa fi alqiyamati mawqifi wa ala jisri jahannama tariqi wala adri ma yusnau bi. Waihak, mauti nayaona kwenye shingo yangu na kabri nyumba yangu, alafu nitakwenda kusimamishwa mbele ya Allah, alafu kwenye jisri ya jahannam ambayo ndio nitakayopita, kisha wanaambia ma hadha alhuzn, na sijui nitafanywa nini. Usidanganywe na pumzi. Pumzi umepewa, hujui una kiasi gani zimebaki, na zinaisha wakati mwingine mchana, zinaweza zikaisha usiku, zinaweza zikawa zimeisha. Madaktari mabingwa wamekusanyika, lakini hawezi kukusaidia kitu. Pumzi, pumzi ndio unaletea. Kama mimi nitaweza kuishi nitafunga mwaka ujao. Inawezekana huu mwaka wako wa mwisho. Na mara nyingi ukifanya kwamba huu ni mwaka wa mwisho, tamaa yangu, maisha yako yatabadilika. Badilisha maisha yako. Imekuja katika aya, Allah anamwambia mtume wake, wala ta'jal alaihim, usiwafanyie haraka, innama na'uddu lahum adda, tunawahesabia sisi. Kuwahesabia huhesabiwi siku, unahesabiwa pumzi, mapigo. Na'uddu lahum adda, tunawahesabia kuwahesabia. Pumzi zako nafananisha na umeme wa luku, kila ikipiga hivi inaisha, kila ikipiga inaisha. Na wallahi ndani ya mimbari hii inawezekana kuna kiumbe hatopata Ramadhani, inawezekana ni hutuba yake ya mwisho hii. Beba huu mzigo, fanya ni wewe uanze kubadilika. Wallahi inawezekana hii hutuba ni hutuba yako ya mwisho. Inawezekana hutopata Ramadhani nyingine wala Ijumaa nyingine. Malizie hutuba. Alikwenda kutwa mzee babu wa miaka 60, akaulizwa na Fudhail bin Iyadh, kama atat alaika, una miaka mingapi? Asa mimi na miaka 60. Akamwambia miaka 60 tangu umezaliwa uelekea kwa Mwenyezi Mungu, miaka 60, miaka 60. Yushiku an tabla, ushakaribia kufika, umekata masafa ya mbali, baki sehemu ndogo tu ufike kwa Mungu. Miaka 60 tangu ulipozaliwa uko ndani ya safari unaelekea kwa Allah, ushakaribia kufika. Akazinduka akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akamwambia taarifu maana hadhihi alaya, unajua maana ya aya uliyoisoma? Akamwambia hapana. Akamwambia alima annahu abdun lillah, atakayejua kwamba yeye ni mtumwa wa Allah, faliya'lamu annahu mawqufun, ajue kuna siku atasimamishwa. Waman alima annahu mawqufun, atakayejua kwamba atasimamishwa, faliya'lamu annahu mas'ulun, ajue ataulizwa kila kitu katika maisha yake. Waman alima annahu mas'ulun falyu'id likulli su'alin jawaba, atakayejua ataulizwa aandae kila sali jawabu kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, makama khutba, pumzi za tudanganya. Vile ukilala ukiamka, hata umwambia mwenzako tutakutana kesho bila kumwambia inshallah, waona kama mazoea. Kuna wangapi wamelala kalala kabisa chini ya umri wako, na tunakokwenda tutachukua umri mkubwa kuliko hapa. Ili ni zoezi, zamu yako haiko mbali. Inna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bisalati wa bada binafsihi faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin.
Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine ya hayyu ya qayyum. Allahumma ansurhum ala a'daihim ya hayyu ya qayyum. Allahumma taqabbal shuhadaahum washfi jarhahum ya rabbal alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.